Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunachambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Romelu Lukaku ameachia bomu. Hilo bomu sio la kawaida, limelipuka. Na kulipuka kwake sasa huwa mara nyingi anayekufa ni kocha. Nataka niwaeleze kwa nini hili bomu limeachiwa sasa hivi. Kama unavyojua hapa Darajani hatutoi habari juu juu, lazima tuchimbe kiundani. Iko hivi. Romelu Lukaku akiwa Inter Milan hajawahi kuwa target man. Kwa wale msiojua, target man ni striker ambaye anacheza goli liko nyuma yake. Yaani yeye anawachezesha wanaomzunguka. Kwa unakuta mara nyingi wanaomzunguka ndio wanashine sana kuliko striker mwenyewe. Mfano Olivier Giroud akiwa Chelsea wakina Hazard, akiwa Ufaransa wakina Mbappe, wakina Griezmann wanashine. Hiyo ndio jinsi target man inavyochezwa. Lukaku sio target man. Lukaku ni kama mastriker wengine unaowaona bora, kwa sababu hakuna striker bora duniani anayecheza target man. Kila striker hataki yeye kumlisha mtu, anataka yeye ndio alishwe, yeye ndio atengenezewe nafasi. Ikipigwa counter, yeye ndio awe pale mbele kuzimalizia zile counter. Kwa sababu gani? Kazi ya striker ni kufunga, sio kuushikilia mpira, kutumia minguvu kumpa pasi winga akafunge. No, wewe kazi yako ni kupewa mpira ukiwa katika nafasi ya kufunga na kufunga. Ndio mastriker wote duniani wako hivyo, na Romelu Lukaku yuko hivyo hivyo. Ndio maana Conte alimleta Eriksen, alimleta Sanchez, alisajili Hakimi, alisajili Victor Moses. Hawa wote walikuja kuhakikisha wanamtengenezea nafasi Romelu Lukaku. Lukaku wakati anakuja Chelsea, alivyoiangalia Chelsea ina wakina Havertz, Mount, Ziyech, akajua kwamba ninaenda kutengenezewa nafasi. Akaja Chelsea. Alivyokuja Thomas Tuchel akabadilisha mfumo. Badala ya kucheza mfumo kumlisha striker, akamfanya Romelu Lukaku target man. Yaani yeye kazi yake ni kuushikilia mpira na minguvu yake, alafu kumpa Odoi na Mount waende wakafunge. Huyo Odoi na Mount anayewapa mpira kwenda kufunga ndio upumbavu aliotufanyia game ya Brighton. Yaani nitawawekea picha hapo mtaziona. Hizo ni game tatu tofauti ambazo zote tulidraw, ambazo Odoi amekosa nafasi ya wazi. Kama angefunga tulikuwa tunaondoka na ushindi, tusingekuwa hapa. Alafu huyo ndio unayemwambia Lukaku ampe mpira aende akafunge, yeye abakie nje ya boksi anatumia minguvu, kitu ambacho hakiwezekani. Inatakiwa viungo ndio amlishe Lukaku, kama Eriksen alivyokuwa anamlisha Lukaku, kama De Bruyne wakina Witsel wanavyomlisha Lukaku akiwa Ubelgiji. Kwa nini yeye akiwa Chelsea ndio yeye anawalisha wakina Mount, wakina Odoi, wakina Pulisic? Hiyo sio kazi ya striker. Hakuna striker anayefanya upumbavu huo duniani zaidi ya Chelsea. Tuchel anasema Lukaku ni majeruhi, anamchezesha Christian Pulisic kama false nine. Tunahangaika kupata ushindi, lakini Lukaku akiojiwa anasema yuko physically fit. Maana yake nini? Tuchel anampiga benchi Lukaku. Anampiga benchi labda kwa sababu anahisi kuna vitu fulani Lukaku hana, lakini kiuhalisia ni kwamba anampiga benchi Lukaku. Sasa kinamuuma Lukaku ni nini? Kwa nini Chelsea iingilii kati? Mimi niko ni mzima. Kama unanipiga benchi, sema umenipiga benchi, sio kwamba unasingizia mimi niko majeruhi wakati niko physically fit. Maana yake ni kwamba Lukaku atakuwa alirudi Chelsea muda mrefu, lakini Tuchel ndo anayempiga benchi. Sasa kwa nini anampiga benchi hatujui. Kwa hiyo hichi kitu Lukaku akawa amekaa nacho moyoni kwa muda mrefu. Kwa hiyo akaona kwamba ni bora niachie hili bomu watu waweze kujua hali ninayopitia. Ndio hichi ambacho alikuwa amekiachia. Nataka niwasomee kwa Kiswahili muweze kusikiliza kwa haraka sana. Lukaku amesema, alikuwa anahojiwa na Sky Italia, gazeti la Sky Italia, kwamba kimwili niko sawa, yani manake sina majeruhi, lakini sifurahishwi na hali ya Chelsea. Tuchel amechagua kucheza na mfumo mwingine. Anasema sitakata tamaa, nitakuwa mtaalamu, yani professional. Sifurahishwi na hali hiyo, lakini nina furaha na siwezi kukata tamaa. Nina tumaini kutoka moyoni mwangu kurudi Inter. Sio mwisho wa kazi yangu, lakini nikiwa bado katika kiwango cha juu kushinda zaidi pamoja. Nataka kuomba msamaha kwa shabiki wa Inter. Muda wa maneno yangu haukuwa sahihi. Mlichonifanyia kitabaki milele.
Sasa ni wakati mwafaka wa kueleza hisia zangu. Nimekuwa nikisema kila mara kuwa Inter ipo moyoni mwangu. Najua nitarudi Inter na matumaini hivyo. Naipenda Italia. Huu ni wakati mwafaka wa kuzungumza na kuwafahamisha watu ni nini hasa kilitokea. Nadhani kila kitu kilichotokea msimu wa joto uliopita haukupaswa kutokea hivi. Jinsi nilivyoondoka Inter, jinsi nilivyoondoka kwenye klabu, jinsi nilivyowasiliana na mashabiki wa Inter, hii inanisumbua kwa sababu haukuwa wakati mwafaka. Baada ya kumaliza Tuchel pale juu kwamba mimi ni mzima wa afya lakini naambua majeruhi, mfumo umebadilishwa na vitu kama hivyo, anaeleza mapenzi yake juu ya Inter, maana yake akisema Chelsea pia wamenisaliti. Sasa iko hivi, vita kati ya kocha na mchezaji haijawahi kumwacha kocha salama katika historia ya dunia, hasa katika timu ya Chelsea. Miaka yote kocha akiingia vita na mchezaji, kocha lazima aondoke. Akaja Mourinho, Ivanovic wakamgomea na akina Hazard akafukuzwa. Akaja Conte akaingia vita pamoja na Costa akamfukuza Costa. Akaingia vita na akina David Luiz, haikumwacha salama. Mwangalie Frank Lampard aliingia vita na Jorginho na Rudiger, haijamwacha salama. Lukaku ameshavurugwa, hatujui ile sumu kawapa wangapi ndani ya uwanja. Huenda wachezaji wameshachoka na system ya Tuchel, wameona haifanyi kazi, kwa hiyo wameamua kumtumia Lukaku kwa sababu ni icon, yeye ndo anaweza akawasaidia. Sasa tunajuaje kwamba benchi limekataa? Tunasubiria game zinazokuja. Game inayokuja ni Liverpool, anakuja Spurs mara mbili, anakuja Man City. Ndio tutajua je, benchi linamkataa au benchi liko naye. Njia pekee Tuchel abidi akifanye ni habadilishe mfumo wake, atafute njia ya kumlisha striker. Ni mimi Peter Kerenge, sign out.